Maana naanza. Mama, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa. Bango lako hilo tusome kwanza. Wewe ni bingwa, angalia mbele usiangalie ulipojikwaa. Hapo picha ya Chasambi.
Kabisa.
Na bango lako limeandikwaje?
Na kuruhusu kusoma.
Uwezekano ni mkubwa na makosa haya ni sehemu ya safari yako. Ni wakati wa kujitathmini na kuendelea mbele. Ladack Juma Chasambi.
Yes.
Idea nzuri.
This is what we do. Wakati wote kwenye maisha tunapokosea, tumezoea tunakandamizwa tu kwa ajili ya makosa yetu, sio kwa mchezaji tu, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Hata wewe kwenye safari yako ya maisha kuna mahali ulishawahi kukosea, familia ikakuattack, huyu hawezi, huyu nini, lakini kufanya kosa sio mwisho wa safari, na kila binadamu anakosea. Kama tuliangalia vizuri mechi ambayo Chasambi alifanya makosa, hata goli tulilolipata ilikuwa assist yake. Yale mazuri hatukuyaona, tulikuja kuangukia kwenye makosa. Kibinadamu ile inamfrustrate sana mchezaji na mtu yoyote anayepata wakati huo anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kupewa faraja ili anyanyuke, asiangalie alipojikwaa, badala yake asonge mbele. Ndio sababu hasa ya kufanya hii idea na kuamua kumsupport Chasambi.
Leo amefunga goli Chasambi.
Yes, sasa tunajua kwamba ana uwezo. Kwa hiyo hata ile juzi bahati haikuwa kwake tu. Tunakubaliana kwamba football ni mchezo wa makosa. Kukosea kupo, na football ni moja ya mchezo ambao unaweza ukakupa matokeo ya kikatili sana muda ambao hukuutegemea. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza kuwa na moyo, na kama klabu yetu tunaipenda, tunatakiwa kuwa na moyo, tunatakiwa kupambana nayo katika nyakati nzuri na nyakati ngumu.
Kipi kimewafurahisha sana leo wana Simba?
Tumefurahishwa na vitu vingi. Tunafurahi kikubwa ambacho mimi personal ni kwamba klabu yetu inafanya vizuri. Timu yetu tofauti na tulivyotegemea kutoka kwenye msimu uliopita, wote ni mashahidi, kufikia hatua tuliopo, mchezo ambao tunaenda nao, jinsi wachezaji wetu wanavyo perform ni moja ya vitu ambavyo vinatupa excitement kubwa sana kwa kila mechi inayokuja mbele yetu, kwa sababu tunaamini kwamba yale tuliotabiriwa kwamba tuna misimu mitatu au minne ya kujipanga, tumewaonyesha kwamba yo, msikariri maisha.
Mmerejea kileleni bwana.
Hii inaitwa view once. Jamaa zetu wameenda ku view once. Kwa hiyo inaitwa view once.
Mambo amekuwaje?
Ukisha view tu huwezi kurudia tena. Kwa hiyo tumesharudi pale, jamaa wame view once, hatuwapi tena hiyo nafasi.
Kwa kama ku screenshot msimamo basi.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Hiyo inaitwa view once. Kwa hiyo tunawapa pole. Sasa hivi nafikiri wa focus na masuala ya harusi sasa. Kama wakifurahi, wakipendezwa basi majirani zao watupe kadi pia. Sisi tutaenda, tutawasupport, tutatunza.
Mtaenda.
Hao ni jamaa zetu, hatuna hasira nao, sisi ni majirani.
Nyinyi majirani.
Na siku zote ukipata shida au raha, wa kwanza kumkimbilia ni jirani yako. Yeah, kwa hiyo kwenye harusi.
Kwa sasa hivi focus yao kwenye harusi.
Wa focus kwenye harusi. Unaona hata mchezo wa jana bwana harusi alikuwa anacheza kwa kujiangalia sana. Alikuwa anaogopa asije akaumia, akashindwa kuvaa suti.
Mambo akawa si mambo.
Ikawa sio mambo. Kwa hiyo so far ndio mchezo, this is football. Mwisho wa siku sisi ni wamoja, tunarudi pamoja, tunaungana, tunazungumza lugha moja. Lakini kubwa kabisa ambalo tunajivunia wana Simba, na hili niseme wazi, inawezekana watu wengi hawalisemi au linasemwa kwa kuuma maneno. Bwana, sisi tuna bonge moja la mwekezaji.
Nani?
Sisi tuna bonge moja la mwekezaji, Mohamed Dewji Mo. Sisi tuna bonge moja la mwekezaji. Tofauti na wenzetu wote, sisi mwekezaji wetu, yani hata ikitokea bahati mbaya ikawa leo sio mwekezaji wa Simba, kitu ambacho hatukitegemei, bado atabaki kuwa mwana Simba. Ni mwanachama hai wa Simba, ni mwana Simba lialia. Kwa chochote anachokifanya, anafanya kwa sababu anaipenda Simba. Anafanya kwa mapenzi, out of love. Lakini tukumbushane, Mo hakuanza sasa hivi. Yani hii Simba tunayoiona leo, the guy has been there I think almost more than 30 years back. Amekuwepo zaidi ya miaka 30. Yeye tukubaliane ndio aliyeleta mabadiliko ya mpira wa miguu Tanzania. Football tunayoiona sasa hivi it's because of him. Kwa mnyonge mnyongeni, maua yake mpeni. Tunajivunia kuwa naye na kama hii ikifanikiwa akaiona, wana Simba tunampenda, tuna imani kubwa na yeye, Tunamsapoti, tunamwambia alipo tupo, aendelee kupambana, azidi kutupa raha. Mategemeo yetu na matamanio yetu ni ile ahadi yake ya kurudisha kombe nyumbani. Sasa tuko kwenye michuano ya shirikisho. Tunategemea kufanya makubwa. Tunaamini kwamba sisi tumeshaingia robo zaidi ya mara 4, sio? Kwa hatutegemei safari hii kuishia robo. Tunamuomba Mungu atusaidie, lakini na yeye tunamuombea Mungu amtie nguvu ili tuweze kupiga hatua zaidi. Simba always, sisi ni watu wa pale.